Mchekeshaji Coy Mzungu amefunguka kuhusu kujenga ghorofa kama video zilivyosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na hivyo, Coy ameweka wazi kuwa ghorofa hilo sio kwa ajili yake yeye, bali ni kwa ajili ya biashara. Akizungumza zaidi kuhusu swala hilo na kudai kuwa jengo hilo basi ni jengo tu la kibiashara, lakini pia sio nyumba ambayo ataishi sehemu hiyo.
Yeah, shukran, nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na picha ambayo pia tumeiona kwenye Instagram pale. Ni safari imekuwa ni ndefu kidogo. Vijana wanapambana mjini hawajaweza kufikia mafanikio ambayo pia tumetuonyesha. Tuambie safari kwanza ilikuwaje?
Well, ni safari ndefu ambayo yawezekana sio ndefu sana. Kuna watu wana safari ndefu zaidi ya hizi tunazoziongea sisi. Lakini kimsingi nikijitazama mimi mwenyewe naona ni safari ndefu ambayo imekuwa na vitu vingi ndani yake. Imekuwa na uvumilivu wa hali ya juu, imekuwa na subira ya hali ya juu, imekuwa na kuna mambo mengi sana unakuwa unapitia kwenye safari ya kufanya chochote kifanikiwe. Kwa mpaka tunafikia hatua ya kufanya interview kwenye jengo hili ni safari ambayo kiukweli tusipomtaja Mungu tunakosea. Ni Mungu tu ametufikisha hatua ya kusema sasa, na hata na watu wanaotujua, watu wanaotuona waweze kuangalia ka jambo fulani ambako tunaweza kaa tumetufanikisha kufanya. Ni jambo kubwa kwetu, ni jambo kubwa kama vijana, ni jambo kubwa kama ni motivation. Mimi kwangu personally ni motivation kubwa sana kwangu. Inanipa picha ya naweza nikaenda wapi, nikafika wapi na naweza nini nikakifanya pasipokuwa na kizuizi chochote.
Yes. Sawa. Hongera kwanza kutoka kwangu binafsi, inspiration imekuwa ni kubwa sana, lakini nimeona kuna comments za watu wakiwa na hoji, Coy amejenga nyumba kubwa sana, naishi hapo na nini. Tuambie dhumuni la hii nyumba ni kuishi wewe kama wewe au pengine ni mwendelezo biashara fulani ambayo unataka kuifanya, kupangisha au kuuza pia?
Kama umekaa na mimi Eric ni mtu ambaye tunaongea sana. Na washikaji wengine tunaongea sana, tunapiga story nyingi sana. Nimekuwa ni mtu ambaye na insist sana kwenye biashara. Na ninavyo insist kwenye biashara simaanishi biashara fulani. Namaanisha biashara yoyote ambayo upo kwenye uwezo wa kuifanya. Nyingine hata huna uwezo, unaweza ukajifunza kuzifanya. Kuna biashara ambazo tunajifunza, kuna biashara ambazo tumeshaanza kuzifanya na tuna uwezo nazo. Sasa biashara ambayo tunaiongelea hapa, swala hilo la kwamba na nimejenga nyumba kwa ajili ya kuishi, nimeona hata mimi hizo comment watu wakiwa wanasema, ah, mwanangu bonge hongera sana, na wengi wananipa hongera wakiwa wanaamini ni nyumba ya kuishi. Wengine hata ingekuwa biashara iwezekana wasingenipa, ningetangaza kwamba ni biashara wasingenipa pongezi. Lakini kimsingi naomba niwajulishe Watanzania, mimi sijajenga nyumba ya kuishi. Nipo hapa bado napambana kufanya biashara, bado natafuta cash flow nzuri ambayo itaniwezesha mimi kujenga sehemu ambayo nitaishi. Sasa ukiangalia hii nyumba gharama yake na maisha yangu ni vitu viwili tofauti. Kibiashara ni very okay, lakini kikuishi nina maana siwezi mimi kuchukua hela yote ambayo nimetumia kwenye nyumba hii nikaizika chini, alafu nikarudi tena kuishi hapo, nikaamua nikawa sasa naanza kupambana kutafuta vitu vingine. Kwa hapa nimejenga nikiwa na malengo ya kibiashara kabisa. Kwa hiyo hizi ni luxury apartments ambazo zitakuwa zinauzwa. Lengo ni kuhakikisha naweza kutoka tu kwenye kuwa mchekeshaji. Nimekuwa inspired sana na wachekeshaji wa Nigeria. Ukimtafuta mtu kama Bovi ni real estate agent mkubwa sana. Lakini hawa wenzetu tunapendaga kuwatolea mfano kwenye mafanikio yao tu, lakini tukijifunza kwenye mafanikio yao yawezekana huku ndani tusionekane kama tunafanya kitu cha msingi, lakini baadaye tukifanikisha na sisi tutatolea mfano. Kuna watu watatolea mfano kwamba ah, bwana unaona Coy ni mchekeshaji lakini ameweza kuwa pia na real estate company, ameweza kuwa na biashara ya usafirishaji na vinginevyo vingi. Kwa hapa nimeingia kwenye biashara ya real estate ambayo lengo la real estate ambayo naifanya mimi ni kutafuta plots, kudevelop na kusell.
Sawa.